Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Ujinga wangu, oh. Ujinga wangu, hey, amzee, ujinga wangu.
Pendo, mimi nafikiri mimi na wewe tushamalizana. Nishakupa pesa yako na mimi nishachukua mkwanja wangu. Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Kuna la ziada?
Amna.
Hamna. Umeridhika?
Ndio nimelizika.
Au si?
Mm.
Deal imeenda fresh.
Yaani limeenda fresh.
Sawa, hakuna shida. Ila kuna kitu kimoja, tuachane na pembeni na issue hizi. Unajua mimi na wewe tumefanya kazi muda mrefu sana.
Mhm.
Sawa eh?
Mm.
Unaonaje tukamaliza kona? Yaani tuwe wapenzi, maisha yaendelee.
Tuwe wapenzi. Nisikilize. Mimi niko hapa kwa sababu ya kikazi tu, sio vinginevyo. Kama unataka masuala hayo, mimi siwezi, kwangu ni hapana. Tena hapana ya herufi kubwa. Unasikia?
Okay, sawa. Umeamua kukaza. Fresh yani.
Fresh.
Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Smelewa. Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza. Kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana, ona sasa yalonikuta haya, najuta kweli, majuto ni mjukuu, najuta kweli, majuto ni mjukuu. Aiwe.
Odi. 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 Safi.
Karibu sana.
Asante.
Ah. Sasa ngoja nichukue kiti kidogo tukakae hapo ili tuzungumze vizuri.
Hapo. Ndugu yangu vipi?
Bwana poa.
Hivi tuwe nao nimemkuta kweli hapa?
Na huyu jamaa shamba.
Kama sasa kama lini hapa?
Ndio. Na siku kama 5 hivi. Ina maana haujui kwamba kuwa amehama na wakati wewe ni ndugu yako?
Tuwe nao mimi sio ndugu yangu kabisa. Tena sio jamaa yangu kabisa. Tuwe nao mimi ni rafiki yangu tu. Hatuna udugu wote mimi na Tulenao.
Sio ndugu yako? Kivipi sasa na wakati ulikuja naye hapa nyumbani kwangu?
Nimekuja naye Tulenao ni mwizi, ni tapeli. Yule jamaa ni tapeli. Ile nyumba tuliouza pale nyumbani, zile hela zote amezichukua, amenidhulumu, ameniibia, na hapa nilipo nina arabi yake.
Kwani wewe na Tulanao urafiki wenu ulikuwa kwaje kwa mfano?
Tulenao mimi sio ndugu yangu. Tulikutana pale kwa Maajabu muuza miogo.
Saizi. Dadangu sikiliza. Nina shida sana leo. Nikopeshe miogo 7 tu dadangu.
Yaani siwezi kukukopesha. Mwaka siwezi kukukopesha. Kwa sababu juzi umechukua miogo 5. Jana miogo 3. Hujanilipa. Umefanya kazi pale kwa jirani, nyumba hile pale, hujaja kunilipa. Leo unasema nikukopeshe miogo 7. Siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Dada, najua mimi unanidai madeni matatu. Na ile hapa leo litakuwa la nne. Ila kwa sababu pale ile hela bado sijapewa, na jamaa akasema jioni ananipa. Mimi jioni nikipata tu simu ya kwanza kuja kukupa hela yako wewe ambayo unanidai, naomba miogo 7 dadangu niazime.
Haiwezekani, si kukopeshi, haiwezekani kabisa sikukopeshi.
Dada, mpe tu nitalipa.
Sawa, nashukuru. Nashukuru mkaka kwa wema wako.
Asante.
Sema nini ndugu? Bwana ni kwamba mimi bwana shughuli zangu ni za biashara. Sawa eh? Kwa hiyo ni kwamba mimi lengo langu na madhumuni kutafuta eneo la biashara ili nifanye biashara. Sasa mimi ni mgeni katika eneo hili. Sasa sijui mwenzangu wewe ni mwenyeji hapa, unaweza ukanisaidia kuhusu hilo?
Mimi bwana ndugu yangu hapa mimi sio mgeni. Mimi hapa mzawa. Mimi mzawa eneo hili. Kwa sasa wewe uliosema wewe hapa kuhusu viwanja, mashamba, nyumba, feremu, hivyo vitu vyote vinapatikana kwa wakati sahihi.
Okay, yani kifupi wewe ni dalali.
Ah, mimi sio dalali. Ila mimi watu wangu wa karibu, maswaiba zangu wengi madalali. Hizo ndio issue zao kabisa.
Ah.
Na hivyo shanipiga pale chai na miogo. Ah, hamna tatizo. Ah, ndugu yangu limepita.
Ah.
Twenzetu.
Sawa.
Oh.
Wewe ndugu yangu. Bwana zile frame zile za pale zile mimi nimezipenda. Ziko fresh, yani ndio ninapozitaka zile vile vile. Sasa ziko vizuri na ndo vile vile ninavyotaka ndo vile vile yani. Ehe. Sasa ninachokiona mimi kitu kimoja cha kufanya. Uwezekano wa kwenda kufanya biashara huku alafu niende nyumbani jioni, kesho asubuhi nirudi, naona kama mzunguko wake utakuwa mkubwa afu gharama itakuwa kubwa. Sasa mimi ninachokiona ni vyema nikapata huku huku chumba ama nyumba nikaishi kabisa, ili iwe karibu na ofisi yangu kuliko ile ninaenda rudi nenda rudi, naona kama itakuwa itaniwia ngumu mimi.
Ndugu yangu, wazo lako sio baya sana, wazo lako zuri. Sema sasa kuhusu nyumba nisikuongopee. Nyumba zozilo mpaka tuone madalali. Ila kuhusu chumba, chumba kuna mshikaji wangu anakaa hapo kati.
Okay.
Yaani huyo chumba anacho.
Anacho chumba kiko fresh.
Yaani kama vipi twende sasa ukamwangalia.
Ngoja nikuchukulie kiti hapa kidogo.
Ah, haina haja ya kiti. Sema ni matata. Mimi shida yangu kubwa nataka chumba tu.
Ah.
Mwaka kuhusu swala la chumba hilo ndo wasiwasi. Umekuja muda mwafaka kabisa.
Ndio.
Lakini chumba sio hapa kwangu hapa. Kiko kule bondeni. Kama utaridhia, sawa.
Basi poa, ngoja kwa tuende kione.
Ndio.
Alafu nikilizia tutafanya mipango.
Ndugu yangu. Kwanza pole sana. Ndugu yangu. Yule jamaa kahama. Alidai kuwa wazazi wake wanaumwa. Kwa hiyo kaenda kuwauguza kule kijijini.
Sasa kile chumba siwezi nikakipata mimi. Maana kodi yake haijaisha, si ndio?
Ndugu yangu, kile chumba tayari kishachukuliwa. Kina mtu.
Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza. Kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana, ona sasa yalonikuta haya. Najuta kweli, majuto ni mjukuu.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Safi shwari.
Poa, Mungu ajalie. Sema nini sasa? Sema mwanangu nina ubao kishenzi hapa njaa yani.
Ah, una nenge.
Nenge.
Ile ile.
Eh.
Sawa sasa. Kwa hiyo unasemaje?
Niwezeshe ndugu yako. Wewe takataka chinja hii.
Fresh, ngoja basi tugawane ustaarabu hapa maisha yaende.
Poa, Mungu akubariki sana.
Au sio?
Eh.
Basi poa.
Poa.
Tazidi kuonana.
Fresh ndugu yangu.
Poa poa.
Poa.
Niloyategemea kumbe sio yalivyokuwa. Mimi mwanamkiwa, ona sasa nateketea.
Kwa naomba fedha unisaidie hapo kama unayo. Yaani hali ya leo ndio bora hata ile juzi.
Eh?
Leo hali yangu mbaya zaidi ndugu yangu.
Ah! Sawa. Mimi nimekuelewa.
Eh.
Ila nina cha kukushauri ndugu yangu.
Ndio.
Sawa? Hebu tukae kwanza hapa nikushauri vizuri unielewe. Ndugu yangu, mimi cha kukushauri ni kwamba hili swala la wewe kuombaomba kila wakati pesa, kila wakati naomba hela na njaa, kila wakati bwana naomba nisaidie bwana tule nao, au umeenda kwa fulani. Nikwambie kitu, haya maisha sio maisha, maisha magumu.
Ndio.
Sawa eh? Kinachotakiwa wewe ni kwamba ujiongeze. Kujiongeza kwake ni kwamba wewe muna nyumba pale, uza.
Sasa ile nyumba mimi ya familia, nyumba ile ya marehemu baba yetu, pale tuko wawili tu, mimi na kaka yangu Kacha. Sasa hivi niuze nyumba ile mimi, ile nyumba ya ulisi, mimi kaka yangu nitamwambiaje kuhusu ile nyumba?
Kwanza utambue kwamba wewe pia una share yako pale, sawa? Wewe ni moja ya familia, maana yake wewe una share. Mkishauza ile nyumba utakuwa na mgao, wewe lazima utapewa cha kwako. Huyo kakako sio kama kuna dadako au atapewa cha kwao. Sasa kile cha kwako kile ndicho unachokifanyia wewe.
Nimepoteza pesa, asa ona mimi sina hadhi. Oh, ujinga wangu. Oh, ujinga wangu. Oh, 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 oh. Ujinga wangu. Hey, I'm say ujinga wangu. Yeah. Whoa. Yeah. Yeah.
Da, bwana Faza, mimi nashukuru.
Ndio.
Nashukuru sana, lakini niseme kwamba mimi kule nakwenda.
Sawa.
Lakini wewe usitupe jongoo na mti wake. Unajua hata kule wakiona natembelewa na ndugu wanasema hata huyu alikotoka ana ndugu. Lakini nikiwa kule nipo mwisho huyu vipi?
Sawa.
Kwa hiyo bwana, mimi nikutakie kila la heri, lakini usiache kunitembelea angalau siku moja moja ukija na mimi nafarijika ujue.
Mimi bwana siwezi kusema natupa mti na jongoo.
Sawa sawa.
Mimi kule nitafika.
Ndio.
Kule ni nyumbani. Kama wewe ilivyokuwa nyumbani huko.
Ni kweli.
Na wewe sio kufika kule kwa sababu ni nje ya mji ukasema ah bwana tena huko mjini ni mbali. Hapana. Ukijisikia kufika unafika, huku ni kwako.
Basi shukrani sana.
Nawatakia safari njema.
Asante sana. Nashukuru.
Bye bye.
Sasa wewe yaani umefeli.
Una roho.
Mwacha ule umefeli. Yaani umefeli mazima. Yaani
Hatari.
Bibie.
Jamani. Sasa wewe umeniambia tukutane ba. Ba nimeenda sijakukuta, kumbe nakukuta hapa. Sasa ina maana gani kuniambia kwamba tukutane ba?
Okay, sawa. Mimi nilikwambia tukutane baa, naishi na wewe, lakini nimegundua kwamba leo ni siku ya mpira na mimi na mpira dam dam. Bora nikose vyote kuliko kuangalia mechi. Sasa hapo mimi na vizia tu muda huu, muda mchache tu nataka tuingie hapo mimi na mwanangu hapa twende tukacheki ball hapo. Sawa. Sasa ndio maana ninapiga piga stori za hapa na pale hivyo. Ila sasa kwa kutokana umekuja, haina shida, kijaribika kitu tunaweza tukaongea hapa, baada ya muda mimi nikaenda kuangalia ball hapa, maisha yakaendelea, wewe ukaendelea na 50 zako.
Kweli
Mwamba.
ni kweli shemeji.
Sasa sikiliza bwana Dula. Mimi ninachokiona, naomba samani kidogo unipishe na huyu bibia niongee naye machache tu.
Ongea naye vizuri.
Mimi nikukute huko kwenye banda la mpira, au sio?
Hamna shida.
Fresh yani kuhusu kukulipia nini fresh. Hiyo kiingilio wewe ingia hapo, angalia hapo afu mimi fresh. Maisha mengine yataendelea. Wewe endelea kunisubiri ndani.
Sawa.
Bibi, karibu hapa.
Kaa hapa shemeji.
Na haya niambie bibi.
Poa.
Sawa, sasa mimi nimekuita na maana moja. Nahitaji tufanye kazi mimi na wewe. Kuna dili moja nataka nikupe, naamini utaliweza. Hilo dili gumu, lakini kwa upande wako naamini utaliweza.
Dili gani?
Okay, sawa. Ni kwamba usiku wa leo hii nahitaji tuende sehemu tukatulie lodge. Mimi na wewe chumbani tunafanya hiyo kazi. Mwanzo mwisho, inaweza ikatuchukua mpaka asubuhi. Ila kwa sababu mimi lijali, kiukweli siwezi kukuacha salama. Lazima nitafanya mapenzi na wewe. Huo ni ukweli. Kazi yenyewe ni hiyo. Kwa hiyo kama uko tayari, fresh, maisha mengine yaendelee. Dili nono mama hilo.
Mshenzi nini? Hivi hii ndo kazi ulioniitia?
Naam. Bonge la dili hilo.
Kazi ya kijingajinga hii. Nisikilize kwa makini. Mimi sifanyagi kazi za kishenzi shenzi kama hivi. Unanisikia? Kama umeshindwa kufanya kazi na mimi, mtafute mtu mwingine wa kufanya naye kazi.
Kazi iendelee.
Tulia hivyo hivyo. Tulia. Tulia hivyo hivyo kwa usalama wako.
Nakosa nini mimi?
Ukijui, si ndio?
Usiniache. Nifungueni.
Tulia wewe.
Mpenzi wako tumemteka. Tunaye hapa. Mbele mpenzi wangu nimetekwa. Usiulize kwa nini. Tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 3. Mpaka kesho kutwa hiyo pesa iwe imepatikana. La sivyo, mpenzi wako ni halali yetu.